Leo nataka nionyeshe tofauti kati ya hair cream, hair oil, antifreeze. Hii ni hair tea, but hair tea na antifreeze ni kitu kimoja. Shea butter au hair butter. Haya. Sasa kuna mtu kwenye group amesema kwamba anataka kujua yani hafahamu tofauti kati ya oil, hair cream, yani vitu kama hivyo, na anataka kutumia method ya LCO kwa ajili ya nywele zake. Ametest nywele zake, ameona method ya LCO ndo ina work perfectly, ila hajui kutofautisha namna ya, yani hajui kutofautisha what is liquid, what is cream, what is oil, what is butters, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nataka nionyeshe tofauti ya kimoja kimoja na namna ya kutumia kimoja kimoja. Sasa ukiwa unataka kumoisturize nywele zako, as I said mwanzo, lazima uwe na water au water based product. Water based product yangu mimi ninayotumia ni hii hair tea, ipo kwenye spray bottle. Kwa hiyo kwa method yoyote, yani kwa mtu yoyote ambaye anataka kumoisturize nywele zake, lazima kwanza product ya kwanza iwe ni water, yani iwe liquid. Ile L kwenye LCO au LOC ina stand for liquid. Kwa hiyo liquid lazima kwanza iwe ni maji peke yake au product ambayo ndani yake ina maji. Ndio mimi nimesema natumia nini? Hair tea ambayo ipo kwenye spray bottle yangu. Unaweza pia kutumia antifreeze, unaweza kutumia any tea of your choice, kasoro black tea, au any liquid of your choice kama your first ingredient, yani your first procedure katika ku moisturize nywele. Kwa hiyo lazima nywele zako kwanza ziwe hydrated. Kama unavyoona unazispray nywele zako zinakuwa zina unyevu. Yani water based product inasaidia kufanya nywele zako zinakuwa zina unyevu. Nywele isipokuwa na unyevu haitoweza kuwa moisturized. Na kitu ambacho kinaleta unyevu ni water or water based product. Kwa hiyo hii ndo L yako. Kwa hiyo kama utatumia hair tea it's fine, kama utatumia antifreeze it's fine. Kwa hiyo hiyo ndo step ya kwanza, hiyo step ya L. Baada ya hapo kitu kinachofuata ni moisturizer. Kwenye ku moisturize, moisturizer ziko aina tofauti tofauti. Kuna leave-in conditioner. Let me show you. Hii hapa leave-in conditioner from Rubel Natural. Hii ni moisturizer, na pia hair cream ni moisturizer. Moisturizer kama nilivyosema, kitu mpaka kiwe moisturizer, kitu mpaka kiwe kinaitwa moisturizing product, lazima kuwe kuna water. Yani lazima katika utengenezaji wake lazima kuwe kuna maji yamehusika katika kuformulate kitu cha kinachoitwa moisturizer. Kama unavyoona hii hair cream hapa kuna well mixed with Ayurvedic herbs, essential oils, water. Hii hapa aqua distilled water imekuwa imetengenezwa kwenye hii moisturizer. Sasa basi hiyo ni kwenye process ya cream hapo tunaongelea. Sorry, tunaongelea kwenye cream. Tukisema sealant au oils ni kitu ambacho hakicontain maji, na mfano wa sealant au oil ni hizi hapa. Hii ni hair growth oil. Hii ni mafuta, mafuta ya maji, hamna maji humu ndani. Haya ni mafuta tu, yani mafuta ya maji. Si unaona hii ni nini? Hii ni oil. Hii ni oil. Si unaona ina fanya, yani ina seal in moisture. You understand? Kwa hiyo kabla ya kupaka hii sealant unatakiwa kwanza upake nini? Moisturizer. Na tulishasema moisturizer ni leave-in conditioner na hair cream, ila vyote hivi ni moisturizer. Ukipaka leave-in conditioner peke yake bila hair cream, nywele zako zinakuwa, yes, zinakuwa hydrated, lakini hazitokuwa hydrated kihivyo, kwa sababu hii ni lighter product, ila Hii ni heavier product. You understand? Kwa hiyo inabidi upake zote. Au kama unataka kuchagua katika one of these two, bora uchague cream kuliko leave in conditioner. Yeah, hii mostly ni ina hydrate na kumoisturize, lakini hii ni moisturizer. Kwa hiyo ukisha spray nywele zako na maji, kinachofata ni kupaka nini? Moisturizer. Tuseme for instance unapaka hair cream. Mimi hair cream yangu ipo kwenye hiki kikopo kidogo. Kwa hiyo nataka nionyeshe tofauti kati ya hair cream leo, hair oil na hair butter. Kwa hiyo ndo cream yangu. Kwanza unaona consistency ya cream. Cream consistency yake iko hivi. Wote mnajua nini maana ya cream, I think so. Yani hii ndo consistency ya cream. Yani unaiona, yani ni kama lotion fulani hivi, you understand? Yani ina maji. Kwa hiyo ukipaka hivi, for instance unapaka kwenye mwili au unapaka, japo hii sio cream kwa ajili ya mwili, nasemea kama unapaka kwenye nywele, hivi ndo inapokuwa. Au hata body creams ukipaka, hii ndo inapokuwa consistency yake. Yani unaona kitu kinakuwa moisturized. You understand? Sijui nionyeshe. Yani inakuwa moisturized. Yani unaona ngozi yangu inakuwa ina unyevu. Sijui mnaona kwenye kamera, unaona ina unyevu. Kwa baada ya hii ndo moisturizer. Yani hata ukishika ngozi au nywele unaona zinakuwa zina unyevunyevu. Kwa kuwa hii ni heavy as I said, ina mafuta pia, kwa hiyo bado inafanya nywele zinakuwa laini, moisturized, yani vitu kama hivyo. So baada ya kupaka hair cream, yani baada ya kupaka leave-in conditioner ukapaka hair cream, unakuja sasa kupaka sealant. Sealant nimesema hazina maji, hazi contain maji, kwa hiyo sio moisturizer. Hii ni mfano wa sealant. Oil ni sealant. Hii ni shea butter. Hii shea butter pia ni sealant. Hii ni raw kabisa, raw shea butter. Raw, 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 haijamixiwa na kitu chochote wala haijawa whipped. Yani ni raw, raw shea butter. Sasa nataka nikuoneshe mfano wa, I mean tofauti ya raw, I mean ya hair butter, hizi sealant na hair cream. Cream nilishaonesha consistency yake kwenye ngozi inakaaje, na same applies kwenye mwili. Sasa tunakuja kwenye hii butter. Kwanza si umeona consistency yake? Consistency yake ni tofauti na cream. Butter hii haina maji. Haina maji kabisa. Kwa sasa ukija kupaka kwenye ngozi, yani unaona tofauti yake. Tofauti ya butter na cream. Si unaona? Iko kwanza iko oily, iko greasy, yani inateleza teleza, you understand? Kwa sasa hii inapakwa baada ya kumoisturize nywele zako, baada ya kumoisturize mwili wako ndio unapaka. Usije ukapaka ukaspray kwanza water alafu ukaja kupaka butter, unakuwa unakosea. Water, butters, oils hazi mixiki. Kwa hapa hata ukipaka maji, maji unaona yanateleza tu. Yanateleza, hayaingii ndani ya ngozi. Yaani yanabaki hapa hapa juu, si unaona? Kwa sababu hii butter hairuhusu maji kuingia ndani. Kwa kama ukipaka butter kabla hujapaka moisturizer, unakuwa una seal in dryness badala ya kuseal in moisture. Sijui mmenielewa. Sasa subiri nikuoneshe tofauti ya ukipaka cream alafu ukaspray na maji. Hii ni cream naipaka. So unaona hata tu consistency yake ni tofauti na ile butter. Is not greasy, haitelezi. Si unaona? Haitelezi wala haing'aishi kama nilivyopaka nini inaitwa hii shea butter. Kwa hapa na spray maji. Unaona maji bado yamebaki hapa. Hayajateleza, yani hayajashuka Yote yakamwagika chini kama nilivyopaka hii cream. Ni kwa sababu hii moisturizer inaendana na maji. Moisturizer yenyewe katika utengenezaji wake ina maji tayari. Kwa hiyo hata ukiweka maji, maji yana blend in, yani yanakuwepo hapo hapo, hayamwagiki kama unavyopaka, kama nilivyopaka nini inaitwa shea butter. I hope mnanielewa. Sorry kwa leo ufafanuzi wangu uko poa kidogo, but I'm trying my best ili niweze kumjibu huyu dada aliouliza kwenye group faster faster tu. Na oil pia ni vile vile kama sealant, kama butter yenyewe nayo hivi visu unaona. Kwa hiyo ya I hope mmeona sasa tofauti ya sealant. Hizi ni sealant, shea butter, body butter, hair butter, hizi ni sealant. Hair cream, leave-in conditioner, hizi ni moisturizer. Hair tea, antifreeze, water, hizi ni hydrators, zinasaidia kuhydrate nywele zako. Kwa hiyo process ambayo unatakiwa ufate kwa mtu ambaye hafahamu vizuri namna ya kumoisturize nywele zako, as I said mwanzo, unaanza kwanza ku spray your hair with liquid. Liquid nimeshazungumzia what is liquid na vitu gani vina stand kwenye liquid ambayo ndo L. Baada ya hapo unapaka zako leave-in conditioner. Baada ya leave-in conditioner unapaka hair cream. Baada ya hair cream tena, hii ni step nzuri kwa mtu ambaye ana dry hair au hair high porosity, kwa sababu kuna wengine nywele zao ni low porosity au medium porosity, wakilay out a lot of products, yani nywele zao zinapata shida. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye nywele zake ni over over dry, ni vizuri akatumia both of these products. Ila kwa mtu mwingine ambaye nywele zake tu ni za kawaida, zina receive moisture kawaida, yani ziko tu labda ni medium porosity, anaweza tu baada ya liquid akapaka hair cream, akamalizia kupaka hair oil kwenye scalp na kwenye nywele kuseal in moisture, au akatumia both pia, akapaka hair oil kwenye ngozi yake, akapaka shea butter, maana kuna wengine wanapenda kutumia shea butter, raw shea butter, akapaka shea butter kwenye nywele. Usitumie shea butter kwenye ngozi kwa sababu shea butter ni very very heavy, ita clog ngozi yako, itafanya ngozi iwe inapata mba, irritation, product build-ups na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaanza zako L, unafuata leave-in conditioner, unafuata hair cream, unafuata hair growth oil kwenye ngozi na kwenye nywele. Kwa mtu ambaye anataka kwenda extra, anamalizia na shea butter kwenye nywele. Japo kuna wengine shea butter pia haiwakubali, wanasema nywele zao zinakuwa dry na vitu kama hivyo. Sijui wana apply vipi, lakini shea butter is not a must, kwa sababu shea butter is very very beneficial kwenye nywele. Tume incorporate kwenye hair cream yetu na leave in conditioner. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye anaona it's a lot of products au shea butter kwake ni shida, don't use shea butter. Just use hizi products ambazo ni essential kwenye nywele zako. Narudia tena, unaanza liquid, unafuata leave-in conditioner, moisturizer, unafuata hair cream ni moisturizer. Baada ya hapo unafuata sealant ambayo ni hair growth oil, unapaka kwenye ngozi na kwenye nywele, una seal in, unakuwa umemaliza. Na usiku ukilala usisahau kuvaa bonnet, bonnet yako pendwa. Bonnet pia zipo Ruby All Natural large, hizi hazina mpira wala haziumizi kichwa, hazina mpira kabisa wala hazina ile elastic ambayo itasababisha labda edges zako zikatike au something, hazina. Hii yote ni satin, satin huku mwanzo, huku ndani, nje, zote satin. Kwa hiyo ni vizuri usiku ukilala uvae bonnet au uvae scarf yako ili nywele zako ziwe na moisture muda mrefu. Ukilala kichwa wazi bila kuvaa satin bonnet au silk scarf au kuzifunga nywele zako na material ya satin au silk, Mito itafyonza ile moisture yote kwenye nywele zako. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia nime moisturize mimi nywele zangu, nimefuata LOC, LCO, kila kitu, nimelala asubuhi, kesho nimeamka nywele zangu zimekuwa kavu. Zimekuwa kavu ni kwa sababu hujazi protect au haujatumia right product. Kuna wengine huwa wanatumia liquid alafu wanapaka shea butter, which is so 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 wrong. As I said, shea butter sio moisturizer. Shea butter ni sealant. Moisturizer ni hair cream na nini na leave in conditioner. Tofauti nimeshaonesha. Subiri tena nirudie hapa. Hii ni hair cream. Umeona? Hii ni shea butter ambayo ni sealant. Umeona tofauti yake? Umeona eh? Hii haina maji, hii ina contain maji. Cream iko kwenye consistency kama lotion fulani hivi. Butter ipo butter kama, sijui mnaona tofauti hiyo. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Hope mmeelewa. Kwa ambaye hajaelewa, tunaweza tukarudia tena na tena na tena mpaka kila kitu kikaa sawa. Thank you.